Maisha ni safari ndefu sana. Nasema hivi baada ya kutazama na kusikiliza historia fupi ya Mzee Ramadhani Mrisho almaarufu kama Mzee Makosa. Mzee huyu kuna mengi ameyapitia, mengi ambayo hakuna binadamu ambaye angetamani kuyapitia, au kama angeyapitia basi angeweza hata kujiua. Mzee huyu anafahamika kwa jina la Mzee Makosa. Simulizi ya mzee huyu anasema kuwa alikuwa ni mtu ambaye anatamani sana kutoka nje ya nchi na kwenda kufanya kazi, kwa sababu alikuwa anaamini kwenye kufanikiwa zaidi ni lazima atoke nje ya mipaka ya Tanzania. Na ukweli Mwenyezi Mungu alimsaidia mzee huyu akasafiri na kwenda nje ya nchi, ambapo huko alipata kazi, na kazi yake ya kwanza alipata kama baharia kwenye meli moja huko Ugiriki. Mzee huyu anasema kwa sababu ya umri wangu kwa kipindi kile sikuweza kufanikiwa kuwa baharia moja kwa moja, bali nilipata kazi ndani ya meli hiyo ya kuwa mhudumu wa chakula. Chakula kilikuwa kikipikwa, yeye anachukua na kusambaza kwa watu wote ambao walikuwa wakipatikana kwenye meli hiyo. Mzee huyu anasema alifanya kazi kwa miaka 10, yani miaka 10 straight, na alikuwa akilipwa pesa. Pesa hiyo yeye alikuwa haichukui cash, bali hiyo pesa ilikuwa inatumwa kwenye akaunti yake ya benki ambayo ilikuwa inapatikana Italy. Empata picha, amefanya kazi kwa miaka 10 na miaka 10 yote pesa yake ilikuwa ikienda kwenye akaunti yake ya benki ambayo ilikuwa inapatikana huko Italy. Mzee Makosa anasema kuwa baada ya kufanya kazi kwa miaka 10 ikafika muda akasema hapana, sasa inatosha, acha nirudi nyumbani Tanzania. Na kweli alirudi Tanzania na akafikia mkoani kwake Iringa. Mzee Makosa anasema kuwa Iringa kwa kipindi kile maisha yalikuwa magumu sana, yani maisha ya Watanzania kwa mkoa wa Iringa yalikuwa ni ya hali ya chini sana, na alipofika mkoani kwake alianza kusoma mazingira jinsi yalivyo, na akaja akagundua kuwa watu wa Iringa wanapata tabu na usafiri. Mzee Makosa anasema kuwa usafiri ambao ulikuwa unatumika kipindi kile ulikuwa ni usafiri wa zile gari ambazo zipo kama kenta, alafu ndani panakuwa panawekwa kama mabenchi. Nadhani ule usafiri una jina lake, kama sio chai mayai, nadhani Zanzibar wanatumia zaidi, bado wanatumia nadhani. Yes, kama utakuwa unanipata vizuri, kama utakuwa unafahamu jina la yale magari ambayo yanakuwa kama kenta, alafu abiria wanapanda nyuma, kunakuwa kuna mabenchi. Kama nafahamu jina lake niambie. Basi Mzee Makosa anasema kuwa huo ndio usafiri ambao ulikuwa ukitumika kwa kipindi kile Iringa, na magari yalikuwa machache sana. Mzee alipoona watu wanapata tabu, akanunua gari ambayo ikaanza kutumika kama gari ya usafiri. Ilikuwa ni kama daladala, na kikweli kwa kuwa gari yake ilikuwa nzuri, mzee anasema alifunga mziki kwa gari yake ikawa kama ina wavutia watu wengi sana. Na Mzee Makosa anasema kuwa wale ambao walikuwa wakimiliki yale magari mengine wakaanza kumuonea wivu, basi nao wakauza magari yao na wao wakanunua gari kama la kwake, daladala kama ya kwake, na ushindani ukaanza kuwa mkubwa hapo. Mzee Makosa anasema kuwa mimi ndiye ambaye nilikuwa nakaa kwenye usukani, nilikuwa nikiendesha mwenyewe na nilikuwa na kijana wangu. Lakini pia anasema miaka ilivyozidi kwenda nikaongeza magari mengine mawili, hivyo yakawa matatu, na hapo akaajili vijana wakawa wanafanya kazi. Na miaka ilipozidi kwenda zaidi, Mzee Makosa akasema kuwa ilifika hatua nikawa natumia pesa nyingi sana kwenye usafiri wa kwangu mwenyewe kwa sababu nilikuwa nakodisha magari, hivyo nikaona acha ninunue gari. Anasema kulikuwa kuna mzungu mmoja pale Iringa alikuwa na miliki moja ya gari zuri sana, na alifika hatua ile mzungu akawa anataka kurudi nchini kwao, hivyo akamuuzia lile gari Mzee Makosa. Mzee Makosa aliulizwa ni pesa kiasi gani aliuziwa ile gari, anasema kuwa niliuziwa kama milioni 4 fulani hivi na nusu au milioni 5. Na anasema kuwa lile gari kwa pale Iringa hakuna mtu ambaye alikuwa nalo, yani yeye peke yake ndiye mtu ambaye alikuwa akimiliki gari ya aina ile. Mzee Makosa amesimulia mengi sana. Mzee Makosa akaendelea kwa kusema, mimi napenda watu na si pesa. Kiukweli nilipoisikia kauli nikasema inawezekana ikawa hili ndilo kosa la kwanza ambalo Mzee Makosa lilifanya, kwa sababu Waswahili wanakwambia watu ukiwapenda sana wanaweza kukusurprise, na wanakwambia rafiki adui wako wa kwanza ni rafiki yako wa karibu. So watu ukiwapenda Kuna wengine waga na tabia za viatu, wanakurudishia mabaya kwa mazuri ambayo wamewafanyia. Basi mzee Makosa anasema kuna siku alienda hospitali akakuta mazingira ya hospitali si mazuri sana. Akakuta kitanda kimoja wamelala watu watatu, yani wakina mama watatu. Mmoja amegeukia huku anamnyonyesha mtoto wake, mmoja amegeukia kule na mwanae, lakini pia na mmoja katikati. Mzee Makosa akasema mazingira yale yaliniumiza sana, nilihisi huruma. Hivyo niliporudi nyumbani nikaanza kufanya utaratibu nifungue dispensary yangu ambayo itawasaidia wakina mama na wagonjwa wengineo. Kiukweli mzee Makosa alikuwa ni mtu wa kuwajibika na alikuwa ni mtu wa kutimiza kile kitu ambacho amekipanga. Basi siku zikaenda, mzee Makosa kweli akafanya ya kufanya, akafungua dispensary yake ambayo aliipa jina la Makosa Dispensary. Kama we ni mkazi wa Iringa, nadhani utakuwa unaifahamu vizuri sana. Na mzee Makosa anasema baada tu ya hospitali ile kukamilika, akaajili madaktari na wakaanza kufanya kazi mara moja ya kuwatibia watu. Na mzee Makosa anasema sikufungua dispensary ile kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kupata pesa. Nilifungua dispensary ile kwa ajili ya kuwasaidia tu watu ambao walikuwa na matatizo, lakini pia kuisaidia serikali kwa kuweza kufungua kituo chingine ambacho kitasaidia watu na si kuweka mlundikano kwenye hospitali ambayo ilikuwepo pale Iringa. Mzee Makosa kweli ni mtu wa watu na ni kweli alikuwa anapenda watu. Mzee Makosa alipoulizwa kuhusiana na swali kama je ana mke, Mzee Makosa anasema kweli nilioa mwanamke mmoja, lakini pia mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda madem sana. Huyu ni Mzee Makosa ndiye ambaye alikuwa anasema hivyo. Mzee Makosa alikiri na kusema kuwa mimi nilikuwa napenda sana madem, na kwa kipindi kile nilikuwa na pesa, walikuwa wanakuja na wakija, unajua kama kijana huwezi kuwakwepa au kama mwanaume lijali huwezi kuwaruka, hivyo nilikuwa napita nao. Na alipoulizwa na watoto wangapi, Mzee Makosa anasema kwa wale ambao nafahamiana nao, tunafahamiana ni 15. Hii kwa maana hiyo Mzee Makosa na watoto zaidi ya 15. Na alipoulizwa alioa akiwa ngapi, anasema alioa mke mmoja, ila kwa wanawake alikuwa na wanawake zaidi ya 7. Yani alikuwa na zaidi ya wanawake 7, hivyo anaweza akafika 10 na zaidi. Kama ambavyo nafahamu mtu ukiwa na pesa na hasa ukiwa kijana ambaye una nguvu, wanawake lazima wakufuate, na wanawake sasa ukiwa na pesa huwatongozi, wanakutongoza wao kwa sababu tu ya pesa. Mzee Makosa anasema kuwa aliendelea na biashara, alifungua biashara nyingine, alifungua biashara ya club, alifungua bar na alikuwa anataka kufungua hoteli. Sasa hapa kwenye kufungua hoteli nitakwambia baadaye ilikuwaje mpaka hoteli yake ikashindwa kufunguliwa. Basi Mzee Makosa ilifika hatua, Mzee Makosa alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mazingira. Mzee huyu alikuwa ni mtu ambaye ana roho ya tofauti kabisa. Unaambiwa 80% ya mkoa wa Iringa Mzee Makosa ndiye mtu ambaye amepanda miti. Yaani kwa 80% Mzee Makosa ndio mtu ambaye amepanda miti. Mzee huyu alikuwa akizunguka na kama unafahamu vizuri, hamna kitu kina gharama kama miti, miche ya matunda kupanda.
Ajifunze kutoka kwangu, kwa sababu mimi sikati tamaa.
Anasema kuwa alikuwa anazunguka kila nyumba, anamuuliza unataka mti gani?
Sina
Mtu anasema mimi nataka mparachichi, nataka mpera, nataka tunda fulani.
kitu hata kimoja, sina nyumba,
Basi Mzee Makosa yeye alikuwa akiwapandia bila hata ya kusuasua.
sina mchumba, wote wamekwenda, lakini bado niko hapa.
Mzee Makosa alikuwa anapenda watu kama ambavyo yeye amesema, na anasema alipata nafasi ya kupanda almost mji mzima wa Iringa miti, lakini hii miti kiukweli ndio miti ambayo naweza nikasema imehusika kwa namna moja ama nyingine yeye kufilisika. Mzee Makosa alipoulizwa chanzo na sababu ya yeye kuanza kufilisika ilikuwa ni nini, Mzee Makosa kiukweli machozi alimtoka, alijishika kwenye paji la uso akamwangalia mtangazaji. Kiukweli pale nilitazama nikasema, man, huyu mzee maswali haya yanamuumiza sana. Mzee Makosa anasema kwa kipindi kile alipanda miti mingi sana pale Iringa, na kwa kipindi kile ulikuwa ni uongozi wa hayati Mkapa, na Mkapa alikuwa amesisitiza sana swala la ulipaji kodi, hivyo TRA walimfuata Mzee Makosa. Lakini pia kama ambavyo nafahamu, Mzee Makosa anasema kuwa alikuwa na wahasibu wake, watu wake ambao walikuwa wakimshauri kuhusiana na masuala ya fedha na vitu kama hivyo. Mzee Makosa anasema TRA walimfuata na akasema kuwa ile miti inatakiwa ilipiwe kodi, zile pesa ambazo alikuwa anatumia kwa ajili ya kupandia miti inabidi zilipiwe kodi.
Imagine. Japo mzee Makosa anasema kuwa mbona mimi kile kitu nilifanya kama charity, na watu wa TRA kwa jinsi ambavyo anasema, jinsi TRA wakamwambia kuwa yes, ulifanya charity lakini haukuwa na kibali, bali ungekuwa na kibali cha kuwa hiki ambacho nikifanya ni kama charity, basi serikali ingepitisha. Kwa kuwa yeye alifanya bila kuwa na kibali, basi inatakiwa alipie kodi, you understand? Na mzee Makosa anasema kuwa kodi ambayo alimtajia ilikuwa ni pesa nyingi sana, yani ilifika hatua akawa anataka kodi kama milioni 40 au 60. Sasa anasema anataka kodi ya milioni 60, yeye kwenye benki ana milioni 10. Alitolea mfano, sidhani kama alikuwa na pesa hiyo benki pia. Mzee Makosa akaona hiyo pesa ni nyingi sana, hivyo TRA wakaanza kuchukua baadhi ya vitu vyake. Na mzee Makosa anasema hamna siku nilumia kama siku ambayo naona gari yangu inapigwa mnada. Ni siku ambayo kiukweli nilumia. Hapo ndo ikaanza kuwa chanzo cha matatizo, chanzo cha kuanza kuanguka kwake na biashara zake. Mzee Makosa alipoulizwa vipi kuhusiana na dispensary yako ilikuwaje na yenyewe ikachukuliwa, Mzee Makosa anasema niliwaamini sana madaktari wangu mpaka nikawapa, wakawa wanafahamu kiasi cha kodi ambacho nilikuwa nalipia pale. Na kama ambavyo unafahamu mimi sijasoma, ilifika hatua walinizunguka, walienda kwa baba ambaye baba mwenye nyumba, wakamwambia, wakamlaghai, baba mwenye nyumba akawaelewa, kwa hiyo wao wakaifanya ile hospitali kama ya kwao. Mzee Makosa anasema kwa mimi sikuwa mtu wa makesikesi, sipendi makesikesi, hivyo mambo ya kuanza kuandikishana kupelekana polisi nilikuwa sipendi, hospitali kama ndio hivyo. Lakini Mzee Makosa anakwambia hadi leo ile hospitali walijaribu kuibadilisha jina lakini wameshindwa, bado inafahamika kama Makosa Dispensary, na hadi muda huu ninavyoongea na wewe hapa ile hospitali ipo. Mzee Makosa alisimulia vingi sana kutoka kwenye utajiri mpaka kuwa fukara, na kiukweli simulizi yake iliweza kumfikia hadi Diamondplatnumz, ambapo aliposti kupitia Insta story yake na kutaka kukutanishwa na mzee huyu. Na Mungu si Asumani, Diamondplatnumz, mzee Asumani, amani kumradhi, mzee Makosa akakutanishwa na Diamondplatnumz na wakazungumza mambo mengi sana kuhusiana na maisha ambayo aliyapitia. Na Diamondplatnumz na roho yake nzuri kiukweli alimpatia kiasi cha pesa cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Sasa swali likaja, mzee huyu hizi pesa atazifanyia nini? Kiukweli nilishtuka kile ambacho mzee Makosa alikisema. Kama ambavyo mzee Makosa amekuwa akisema kuwa yeye ni mtu ambaye anapenda mazingira. Basi alipoulizwa hiyo milioni 10 utaifanyia nini, mzee Makosa akafunguka na kusema kuwa nitaenda kupanda miti kwa mara nyingine tena kwa jamii yangu kule Iringa. Nadhani hata Diamond mwenyewe naye alishika kichwa, kwa sababu naamini Watanzania walio wengi walitegemea kuwa mzee huyu atasema labda anaenda kufanya biashara ili aweze kurudisha baadhi ya vitu ambavyo alivipoteza kwenye maisha yake. Lakini mzee huyu akasema hapana, mfano Iringa sehemu ambayo yeye yupo, kuna uhaba wa maji. Hivyo hiyo milioni 10 ataenda kuchimba kisima, japo inahitajika milioni 12 ili aweze kuchimba hicho kisima. Na anasema yeye anataka kuchimba hicho kisima kwa ajili ya kupata maji ili aendelee kupanda miti kwenye mkoa wake wa Iringa. Hebu niambie hapo chini kwenye comment, unadhani mzee huyu yuko sawa kwa hiki ambacho amekisema? Kwa sababu mimi kama mimi personally nilikuwa nategemea mzee huyu atasema kuwa anaenda kufanya biashara ili aweze kurudisha baadhi ya vitu ambavyo amevipoteza. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Hii ni Jirani TV na kukumbusha kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Big shout out kwako kwa kuendelea kufuatilia Jirani TV. Hapa ni nyumbani, nyumbani ambapo utapata habari, na mimi ni jirani yako ambaye nitaendelea kukuhabarisha kila siku ambayo inaitwa leo. Mpaka baadaye, bye bye.